Mkoani Katavi ambapo shirika la utangazaji Tanzania TBC limesema kwamba Watanzania waishio mikoa ya pembezoni watapata matangazo ya redio kwa uhakika zaidi, na hivyo kusema kwamba Watanzania waliunge mkono shirika la TBC katika kuendeleza kutoa habari bila kuathiri taswira ya Tanzania.
Baada ya kutembelea vituo vya Iringa,
Mkurugenzi mkuu wa shirika la TBC Dr. Ayubu Rioba amesema hayo katika ziara yake ya kutembelea mitambo ya kituo cha TBC mkoani Katavi. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka huko Katavi ana taarifa zaidi.
Baada ya kutembelea vituo vya Iringa, Mbeya, Rukwa, Daktari Rioba anawasili kituo cha Katavi na kutembelea mitambo ya TBC ya radio na kisha kuelekea itakokowekwa mitambo hiyo ili kukuza usikivu. Hapa ikawa ni kazi tu.
Siwezi kuzuia wananchi ambao watakuwa na maoni yao kuhusu jambo fulani, lakini taasisi ya TBC ni muhimu mno kwangu mimi. Ni chombo ambacho kinawasilisha historia kubwa sana ya maisha yangu binafsi, TBC tokea ikiwa RTD. Kwa hiyo ninachosema mimi ni kwamba Mheshimiwa Rais amenipa mimi kazi hii, anajua utaalamu wangu katika eneo hili. Kwa hiyo sitarajii nitawaangusha Watanzania. Tutasaidiana ndugu zangu wafanyakazi wa TBC, lakini na hao wenyewe wananchi watuunge mkono ili tuifanye TBC chombo chetu kiwe chombo kinachoongoza katika nchi yetu, katika utoaji wa habari, katika kusimamia demokrasia na katika kuhakikisha kwamba taswira ya serikali yetu, taswira ya nchi yetu haiharibiwi bila sababu yoyote na wasiotakia mema nchi yetu.
Shirika la utangazaji limejipanga kama mkurugenzi wa TBC alivyosema kwamba watahakikisha redio hii na TV hii inawafikia watu wa nchi hizo baada ya redio za kule kufika hapa.
Dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba TBC inasikika kote katika nchi yetu, na ile kusikia kwamba mikoa ya huku unakuta inasikika kwa kiwango cha asilimia 60 na kitu, kwa kweli haitoshi. Tunahitaji kuwa na usikivu wa asilimia 85, 90 na hadi 100. Kwa hiyo si jambo zuri kwamba tuna Watanzania wenzetu ambao wako hapa lakini wanasikiliza zaidi redio za nje kuliko ilivyokuwa redio yetu. Kwa hiyo jitihada hizi tunazofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunaongeza usikivu.
Baadhi ya wakazi wa Mpanda wanazungumziaje juu ya mipango hiyo ya shirika?
Kifanya kuboresha na wananchi wakapata habari hizi, watakuwa wamefanya jambo zuri sana. Kwa hiyo tuwaombe tu kama serikali iongeze msukumo wa haraka ili habari hizi ziweze kutufikia kupitia shirika letu la taifa la TBC.
Napenda kumshukuru mkurugenzi wa TBC kwa kufika huku kwetu mkoani Katavi, kwani imekuwa ni tatizo kubwa sana sisi tulioko katika mikoa ya pembezoni hatusikii kwenye taarifa kama mashirika mengine.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.